Tatizo, anatamani hilo tatizo na wengine na wenyewe wafanyeje? Wapate. Lazima ujifunze kuwa na akili kama ya madereva. Madereva huko barabarani wana akili moja. Akikamatwa na trafiki hapa, akalipishwa fine, huku mbele madereva wenzake wote atawapa ishara kwamba uwe makini. Madereva ndivyo wanavyofanyaga, uwe makini kwenye eneo fulani, yani kisikupate ambacho mimi kimefanyaje, kimenipata. Sasa shetani huwa hana hiyo. Shetani anatamani kile ambacho yeye kinamtesa na wewe uteseke. Kwa nini ateseke peke yake? Why? Why? Kwa hiyo umaskini tunasema ni adhabu ambayo Mungu aliiformulate na kumwadhibu shetani. Sasa shetani kinachomuuma, kwa nini ateseke peke yake? Kwa nini ateseke peke yake? Na ndio maana sasa shetani anajaribu kuhakikisha kwamba ulimwengu mzima unaonja hicho kitu. Ndio maana nilikueleza, nilisema ni uongo uliopindukia kuamini kwamba shetani ni tajiri sana, kwa sababu tunaona mara nyingi labda watu walioko huo upande wana mali na vitu vingine, wana mali nyingi sana, na huku hata walionazo ni chache, sio kama zile za kule. Shida ni kwamba kuna ukweli ambao hatujaujua bado. Yaani kama kuna ukweli tungekuwa tumeujua vizuri kwenye hili eneo, hakuna yoyote anayeenda kwa mganga angeweza kufanikiwa kuzidi watoto wa Mungu vile tunavyotakiwa kufanikiwa. Ndio maana wakina Abrahamu walifanikiwa, watoto wao wakina Isaka walifanikiwa kiasi kwamba hadi nchi inakopa kwake, nchi inakopa kwake. Alafu mwisho wa siku nchi ikaamua kumfukuza. Kwa nini? Kwa sababu wamemuona ni tishio, ni tajiri kuliko nchi na ni mtu anayemheshimu Mungu. Wakasema tunaomba tukae kikao, tuingie mkataba kwamba hautatudhuru kwa sababu tunaona wewe una nguvu sana kuliko sisi, ni tajiri sana kuliko nchi. Tunaomba tuandikishane kwamba hutatudhuru kwa chochote. Wanaandikishiana mkataba, na ikiwezekana ondoka katikati yetu. Sasa huyo ndio Mungu. Haleluya. Sasa ukielewa hilo utaelewa kama shetani anafanya hivyo, utaelewa kwa nini Yesu alienda msalabani. Utaelewa kwa nini Yesu alienda msalabani. Alafu pia utatafakari na utajua kwa nini tunaishi maisha ambayo tunaishi kama Yesu alienda msalabani. Fungua na mimi kile kitabu cha Wagalatia. Wagalatia 3 ule mstari wa 13 mpaka ule mstari wa 14. Wagalatia. Nataka unielewe, naenda taratibu kwa sababu ni jambo muhimu. Wagalatia 3 kwanza ule mstari wa 13. Wagalatia 3 mstari wa 13 mpaka ule mstari wa 14. Maandiko yanasomeka kama ifuatavyo. Nisikilize. Maandiko yanasomeka kama ifuatavyo. Inasema hivi: Kristo alitukomboa katika laana ya Torati. Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu. Kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu. Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwae juu ya mti. Amelaaniwa kila mtu aangikwae juu ya mti. Ili kwamba baraka ya Ibrahimu, baraka ya Ibrahimu iwafikirie mataifa katika Kristo Yesu. Iwafikirie mataifa katika Kristo Yesu, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Inua kichwa chako. Kumbuka somo letu ni imani inayoweza kutusaidia kuponyoka au kutoroka kutoka katika kongwa la umaskini. Anatueleza kwa nini Yesu alifanyika kuwa laana. Sasa ili uelewe vizuri, nimesema hivi vitu vyote tunavyodili navyo, utajiri, umaskini, laana, ili uvielewe vizuri sana, ni vizuri sana uangalie Wayahudi. Ni vizuri sana uangalie Wayahudi. Na kwa nini nakwambia uangalie Wayahudi? Kwa sababu Biblia inatuambia kwa mtini jifunzeni.
Sisi kwetu Wayahudi ni shule. Biblia inasema yaliwatokea haya kwa mifano ili tusaidie sisi katika nyakati zetu za mwisho. Kwa hiyo mazingira mbalimbali ambayo Wayahudi waliyapitia ni kwa sababu sisi tupate shule. Lakini pia lengo la Mungu ni kwamba sisi tuwe bora zaidi kuliko Wayahudi. Unajua kwa nini anasema hivyo? Biblia inasema ili kuwatia wivu. Lengo la Mungu kutufanya sisi tuwe bora kuliko Wayahudi ni kuwatia wivu Wayahudi, kwa sababu wao Kristo anapokuja wanamkataa. Na Paulo anasema msijivune kwamba hawa wamekataa mkawacheka, lakini furahini kwamba kukataa kwao hiyo neema imewajia ninyi. Sasa Mungu anayafanya haya yote kwetu sisi tuwe bora zaidi, tuwe the best kuliko wao, ili kuwatia wivu. Ndivyo neno la Mungu linavyosema. Kwa tunajifunza kupitia wao. Na ndiyo maana nilikusemesha hapa nikasema Wayahudi wanajua Mungu ni wa kwao. Mungu ni wa kwao. Na ndiyo maana walikuwa wanawafundisha watu mataifa yote, wanapomuomba Mungu lazima useme Mungu wa Israeli. Unasema Mungu wa Israeli. Kwa hiyo Mungu hakuja akiwa Mungu wa mataifa yote, alikuwa ni Mungu wa Israeli. Haleluya. Nasema Mungu wa Israeli. Lakini pia Mungu wa Israeli haitoshi, kwa sababu Wayahudi pia walianza tabia za kuabudu miungu tofauti tofauti. Kukaongezeka kitu, Mungu wa Isaka, Mungu wa nani? Ibrahimu na Yakobo. Kumwadresi huyu Mungu. Sasa huyu Mungu wa Isaka na Ibrahimu na Yakobo ana tabia zake, na ndio Mungu huyu ambaye kupitia kifo cha Kristo sisi tunatakiwa tuwe na huyu Mungu. Sasa angalia, nilishakueleza kwa Wayahudi laana maana yake ni umaskini, kwa sababu ndani ya umaskini kuna mambo yote mabaya. Na ndio maana nikakwambia kuna tofauti kubwa kati yetu sisi tunavodili na umaskini na Wayahudi, kwa sababu Wayahudi wanasema hivi kwamba umaskini ndio chanzo cha uovu wote. Umaskini ni chanzo cha uovu wote. Wayahudi ndivyo wanavyoamini, umaskini ni chanzo cha uovu wote. Na ndio maana kwao wokovu, tafsiri ya wokovu ni tofauti na sisi tafsiri ya wokovu tulionayo. Haleluya. Haleluya. Sisi kwetu kwa mfano, fedha sisi kwetu ni chanzo cha mabaya yote. Na ni kwa sababu hatujaelewa hilo andiko hasa linamaanisha nini. Sisi kwetu fedha ni chanzo cha mabaya yote. Tunaenda sawa? Lakini Wayahudi wao umaskini ni chanzo cha mabaya yote. Umaskini ni chanzo cha mabaya yote. Na ndio maana Myahudi anapofanikiwa kiuchumi, anapofanikiwa yuko vizuri, ndipo walipokuwa wanasema nimepata wokovu. Nimepata wokovu. Anafanikiwa kiuchumi, anakuwa na afya njema, hapo anasema nimepata wokovu. Hapo anasema nimempata Mungu. Tofauti na sisi. Tofauti na sisi. Kwamba matatizo yanapokuwa mengi ndo tunaamini sasa tumempata Mungu. Tunaamini kwamba mambo yanapokuwa mabaya sana ndipo tunampata Mungu. Sasa hatujui shetani anafanya kazi gani. Kama Mungu analeta mambo mabaya kiasi hicho, shetani anafanya kazi gani? Yaani kama vile shetani yeye yuko neutral, hafanyi chochote. Ni kweli Mungu anaweza akaruhusu mabaya yatupate, anaweza akaruhusu mabaya yatupate, lakini Mungu hata siku moja haletagi mabaya. Biblia inasema hivyo. Inasema Mungu hajaribiwi na mabaya hata siku moja. Mtu yoyote ajaribiwapo na mambo mabaya asiseme nimejaribiwa na Mungu. Lakini pia kwenye maandiko anasemaje? Anasema utakapojiwa na mambo yoyote mabaya usiseme ni Mungu amenifanyia haya. Usiseme ni Mungu amenifanyia haya. Anasema hivyo kwenye Agano la Kale. Sasa kwenye Agano la Kale walipewa pande mbili. Upande wa kwanza, ukimtii Mungu na kuheshimu anachosema unapata baraka. Sasa nenda ukaangalie lile neno baraka, nenda ukaangalie kwa tafsiri zake zote. Kwa tafsiri zake zote kaangalie lile neno baraka. Alafu njoo na conclusion, kwa sababu neno baraka kwa Wayahudi lina zaidi ya maana nne. Sasa nenda ukaangalie zote hizo maana nne, alafu njoo na conclusion uone baraka maana yake nini. Baraka maana yake nini? Baraka maana yake nini? Baraka maana yake nini? Sasa ili uelewe, Biblia inasema baraka ya Mungu hutajirisha.
Baraka ya Mungu hutajirisha. The blessing of the Lord makes one rich. Ndivyo maandiko yanavyosema. Anasema wala hachanganyi huzuni nayo. Haya, kaangalie hilo neno huzuni tena, maana yake nini? Kwa nini ninalifaa sana kwenye Uyahudi? Kwenye Wayahudi? Kwa sababu Biblia yetu hii iliandikwa kwa lugha hiyo ili uielewe vizuri sana. Vizuri sana. Nenda ukaangalie hizo maana za kwao. Lile neno huzuni maana yake nini utaelewa. Lile neno ambalo kwa Kiingereza tunasema sorrows, kaangalie kwenye Kiebrania anasema wala hachanganyi na umaskini nalo. Baraka ya Bwana hutajirisha. Wala hii baraka ya Bwana haileti umaskini. Hiyo ndio tafsiri yake. Haileti umaskini, haileti mambo mabaya. Na ndio maana kwenye mti wa ujuzi wa mema na mabaya, pale katikati ya bustani, ule mti ulikuwa na mambo mawili, ujuzi wa mema na mabaya. Hiyo ujuzi wa mema na mabaya ulikuwa unatabiri pia kitu kingine cha pili, ulikuwa unatabiri sheria. Ulikuwa unatabiri sheria. Kwa sababu sheria ilikuja ili kumpa mtu ujuzi wa dhambi. Narudia tena, sheria haikuja kumfanya mtu amjue Mungu. Sheria haikuja ili kumfanya mtu amjue Mungu. Sheria ilikuja kuleta ujuzi wa dhambi. Soma maandiko yako. Kwa sheria mtu anajua kwamba hii ni dhambi, kwa sheria. Na kwa sheria mtu anaadhibiwa. Na Biblia inasema dhambi ilipata nguvu kupitia sheria. Nguvu ya dhambi ni sheria. Lakini neema imekuja. Lengo la neema ni kutufanya tumjue Mungu, sio tujue dhambi, tumjue Mungu. Ndio maana uwekezaji wa neema unazungumza zaidi uzuri wa Mungu kuliko chochote kile ambacho unaweza ukakifikiri. Tunapoanza kuzungumza habari ya neema, maana yake tunazungumza habari ya mambo mazuri tu ya Mungu. Tunasema hili ni kwa neema, hili zuri ni neema, hili ni neema ya Mungu, hili ni neema ya Mungu. Kwa hiyo ndani ya Torati kulikuwa na mambo mawili, kulikuwa na baraka, kulikuwa na laana. Kwa ndani ya Torati kulikuwa na umaskini, kulikuwa na utajiri. Kulikuwa na umaskini, kulikuwa na utajiri. Ukitii, ukikubali na kutii, utakula mema ya nchi. Utajiri utakuwa sehemu yako. Mema ya nchi ni utajiri. Hakuna mema ya nchi zaidi ya utajiri. Mema ya nchi ni utajiri. Mema ya nchi ni utajiri. Ukikubali na kutii utakula mema ya nchi. Tunaenda sawa sawa? Tunaenda sawa sawa? Tunaenda sawa sawa? Kwa hiyo laana kwao, laana kwao, laana kwao, laana kwao ilikuwa sawa sawa na umaskini. Laana ni umaskini. Kwa sababu ilikuwa ukitamkiwa, ukisemwa, ukiambiwa hivi, kuanzia leo umelaaniwa. Ukiambiwa umelaaniwa, maana yake kuanzia leo wewe ni maskini. Kwa sababu duniani mlaaniwa ni mmoja tu, ni shetani. Shetani ni mlaaniwa. Ndio maana tunaombaga lile ombi. Tunaposema mara nyingi sana huwa tunaomba tunatamka hivyo. Tunasema shetani mlaaniwa, shetani mlaaniwa, shetani mlaaniwa. Laana ni umaskini. Laana ni umaskini. Naweka uzito kwenye hilo eneo ili tutakapofika saa ya kutoroka, tutakapofika saa ya kufanya hilo tendo la kutoka kwenye umaskini, hatutaki mtu abaki. Na kwa nini mtu anaweza akabaki asipojua uzito wa hiki kitu? Asipojua uzito wa hili dude linaloitwa li umaskini. Kwa hiyo laana ni umaskini. Biblia inasema hivi kwenye kile kitabu cha Wakorinto wa pili, Wakorinto wa pili, Wakorinto wa pili 8:9, mstari maarufu sana. Wakorinto wa pili 8:9. Yes, nafikiri ndio hiyo. Wakorinto wa pili 8:9 anasema hivi. Anasema hivi. Wakorinto wa pili 8:9. Kama hujapata naomba unisikilize. Biblia inasema, maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Inua kichwa chako. Inua kichwa chako.
Sasa tunaposoma hizi mara nyingi nilishakwambia hapa wakati fulani, nafikiri ni hapa, nilishakwambia, nilisema yale mambo ambayo sisi yametushinda huwa lazima tutafute kwenye Biblia kuyageuza ili yatusapoti vile tulivyo kushindwa kwetu, ya support kushindwa kwetu. Mtu yoyote yule ambaye yuko kwenye matatizo kwa muda mrefu kwenye maisha yake lazima atafute supporting scripture ambayo itamsaidia kuhalalisha mateso aliyonayo, kwa sababu kwenye Biblia kuna kila kitu. Ndio maana unasoma anasema neno lina uwezo wa kuua, neno lina uwezo wa kuua, andiko sio neno, andiko lina uwezo wa kufanyeje? Wa kuua. Kwa hiyo huku ndani una uwezo wa kupata chochote kinachoweza kukusaidia wewe. Tafuta mtu yoyote ambaye amehalalisha uharibifu fulani, anaandikwa analosimamia. Nilishangaa sana nilipokuwa najaribu kujaribu kufikiri wachungaji mashoga na wanahubiria watu na kusema wala sio shida, hiki ni kipindi cha neema. Moja ya vitu ambavyo vilikuwa vinanifikirisha, wanapata wapi andiko la kusimamia? Wanatumia Biblia hii, lakini ni lazima haya maandiko yapindishwe, tunaenda sawa sawa, ili yamsapoti kile ambacho anafikiri na kile anachokifanya. Sasa Biblia inaposema Kristo alikuwa maskini, alifanyika kuwa maskini au alijifanya kuwa maskini, wengi wetu hapa ili tumelipindisha. Tunasema anaposema alifanyika kuwa maskini, maana yake ni kwamba sio kimwili, maana yake ni kwamba alifanyika kuwa maskini kiroho. Sasa naomba tutafute mimi na wewe kwenye Biblia yako na kwenye ujuzi ulio nao, wapi Yesu aliwahi kuwa maskini wa kiroho? Na nikufikirishe hiki kitu, maskini wa kiroho ni mtu wa namna gani? Haleluya. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Sasa huyu kuna tafsiri moja kaisema, yuko sahihi, ni mojawapo, kwamba maskini ni yule mtu ambaye ana uhitaji wa neno la Mungu. Yuko sawa kabisa, ni tafsiri mojawapo. Sasa tuichukue hata hii aliyoisema huyu. Je, Yesu alikuwa maskini kwamba hana neno la Mungu ndani yake? Sio kweli kabisa, si ndio? Na ndio maana wale wasomi wa sheria walishangaa, amepata wapi maarifa? Huyu mtu hajawahi kusoma, tunamjua kabisa alikuwa ni carpenter, alikuwa ni fundi seremala. Huu ujuzi, ana uwezo wa kusema neno na neno likaleta matokeo, ameutoa wapi? Na ndio maana baadaye wakazusha wakasema ana mapepo, lakini wao wenyewe wanajua kwa elimu yao walioisoma, wanajua pepo haliwezi kumpa mtu ujuzi wa Mungu, wanajua wenyewe. Wakaanza kubanana huko, lakini sasa wakakesha na hilo ili tu kumuondolea ile credibility yake Yesu aliyokuwa nayo. Kwa hiyo Yesu hakuwa maskini wa kiroho mahali popote. Biblia inasema alitoka kule nyikani akiwa amejaa Roho Mtakatifu, full of the Spirit. Lile neno akiwa amejaa Roho Mtakatifu, sio kama sisi tunavyojuaga ile kujaa Roho Mtakatifu maana yake ni kunena kwa lugha. Ujazo wa Roho Mtakatifu sasa tupokee. Rapa pa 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 pa, ndio nimejaa Roho Mtakatifu. Unaweza ukanena kwa lugha lakini huku ndani ni kutupu kama sufuria. Haleluya. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Kujaa Roho Mtakatifu ya kwanza, tafsiri ya kwanza ni kujaa ujuzi. Ujuzi unaoletwa na Roho Mtakatifu. Kujaa huo ujuzi unaoletwa na Roho Mtakatifu. Ndio maana anasema enendeni kwa Roho. Anaposema enendeni kwa Roho, maana yake enendeni kwa maelekezo ya Roho. Ishi kwa maelekezo ya Roho Mtakatifu ambayo anayaweka ndani yako. Kwa hiyo Yesu hakuwa maskini kwa sababu alikuwa na uhitaji wa kiroho. No. Lakini tuna ushahidi kabisa wa kutosha wa kimwili kwamba Yesu ni kweli kabisa alikuwa ni maskini wa kimwili, kweli kabisa. Tunao huo ushahidi. Na Biblia inatuambia kabisa hakuwa maskini kwa sababu ni kweli alikuwa maskini. No, alijifanya kuwa. Kwa nini alijifanya kuwa maskini? Biblia inasema ili mimi na wewe tusiwe maskini, kwa sababu anajua ubaya wa hili lidudu linaloitwa liumaskini.
Anajua hili lidudu lina uwezo wa kuleta magonjwa yasiyopona ambayo hata hospitalini dawa haziko. Lina uwezo wa kuleta magomvi, lina uwezo wa kuleta vita, lina uwezo wa kuleta mapigano na mafarakano katikati ya kanisa. Ndio maana Yesu akasema no, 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 no. Siwezi kuwaacha hivi hivi hawa watu, ninawapa neema, lakini lazima niwasaidie kufight na hili dude linaloitwa liumaskini. Na ninafight nao vipi? Lazima nitoe uhai wangu kwa ajili ya hili dudu. Kwa hiyo hili dudu halikuwa kitu kadogo kama unavyofikiri wewe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kwa Yesu alijifanya kuwa maskini. Tunauo ushuhuda kwamba Yesu alikuwa maskini. Ushuhuda wa kwanza ni kwamba Yesu alikufa akiwa hajaacha chochote. Yesu hakuacha aseti yoyote. Nenda ukasome taratibu za Wayahudi. Jana nimekusemesha, kasome taratibu za Wayahudi. Mtu maskini, mtu anakufa akiwa maskini sana. Wayahudi walichokuwa wanafanya, walikuwa wanampa filimbi. Kama alikuwa hana uwezo wa kupiga filimbi, walikuwa wanamletea mtu atakayekuja kupiga filimbi kwa lengo la kuomboleza namna alivyokufa, kwa sababu issue ilikuwa sio kufa, lakini huyu mtu amekufaje? Kwa Yesu hakuacha asset. Nenda Uyahudi ukatafute, huwezi kukuta nyumba ya Yesu, huwezi kukuta sijui ng'ombe wa Yesu, utakuta mguu wa Yesu peke yake. Yaani asset aliyoacha ni ile ishara ya mguu. Ukienda kule kutembea wanakuambia hapa Yesu ndipo alipopaa. Hapa Yesu ndipo alipopaa. Asset ya pili ni kaburi la Yesu, si ndio? Na ambalo sasa Wayahudi wanalitumia kupiga hela tu, wala hawana mpango wowote, kwa sababu unapoenda Uyahudi kwenda kutembelea kwenye hayo maeneo yote lazima utoe pesa. Nyinyi mnaoenda mnaelewa kitu ambacho ninasema. Kuna ada ya kwenda kutembelea hayo maeneo. Haleluya. Lakini kitu cha pili kinachothibitisha kwamba Yesu alikuwa maskini, Yesu anapokufa hakuwa na maziko. Hakuwa na maziko. Kamsome Mhubiri. Anasema ikiwa mtu ameishi miaka 100, si unaenda sawa sawa? Ameishi miaka mingi, lakini akifa akiwa hana maziko, anasema huo ni ubatili. Yaani ni jambo baya kuwahi kutokea chini ya jua la mtu kuishi miaka mingi alafu anakufa hajaacha chochote. Anasema ni kitu kibaya kuliko kawaida, kwa sababu kawaida ya Mungu, kawaida na utaratibu wa Mungu ni huu, na ndivyo alivyowafundisha Wayahudi kwamba mtu anapokufa ni lazima aache legacy, na legacy mojawapo anayotakiwa kuacha ni assets. Ili mtu afe vizuri lazima afe akiwa ameacha assets. Anaondoka ameacha legacy, ameacha assets, ameacha vitu. Huyu sasa Biblia inamsifia, inasema amebarikiwa. Ndio kile ambacho unakisoma kwamba anaachaga urithi kwa ajili ya wana wa wana wake. Tuko pamoja? Tuko pamoja. Yesu hakuwa na kaburi, hakuwa na maziko. Zamani Wayahudi walikuwa kabla hajafa mtu lazima atengeneze kaburi lake. Lazima ajitengeneze, na matajiri ndio walikuwa wanafanya hivyo, na ilikuwa ni gharama kuwa na kaburi. Walikuwa wanaenda kuchoronga mwamba, anasema hili ni kaburi langu, anachukua, ananunua eneo, anachoronga kaburi. Na ili uweze kuyafanya hayo yote lazima uwe na fedha. Maskini alikuwa hawezi kufanya namna hiyo. Maziko yako yalitakiwa lazima yawe ya heshima. Unapoondoka ulishaandaa kaburi. Yaani sio watu waanze kuhangaika hata jeneza wanaenda kukopa. Yaani unaondoka ulishajiandalia mazingira vizuri kabisa. Sasa nilikuwa nafuatilia mtu mmoja, watu wakasema yeye anajichulia, lakini nikasema huyu jamaa hata kama hajaokoka ni ana akili kuliko sisi tunaojidai tunamjua Mungu. Unakumbuka kuna mtu mmoja yeye amejitengenezea kaburi, unakumbuka? Walionyesha kwenye vyombo vya habari, amejitengenezea kaburi lake, tena ni kaburi la gharama. Ameandaa na jeneza kabisa, tena ni jeneza la nini? La gharama. Sasa yule anafuata Biblia. Yule anafuata Biblia. Anataka siku atakapokufa asiache matatizo kwa watu hata kidogo, kwamba sijui tuchangishane tununue jeneza, kuchangia sijui tununue blanketi la kumzikia, sijui tuchangiane, sijui mwili kupeleka. Yeye hana hilo. Alafu akatangaza kitu kingine akasema, ninataka Niwasomee urithi watoto wangu mmoja baada ya mwingine, niwaambie urithi wao kila mtu ni upi. Yule jamaa atakufa vizuri sana. Mwambie mwenzako atakufa vizuri sana. Niambie wewe utakufaje? Kwanza amekemea kwa jina Yesu, sifi, utakufa tu. Saa yako ikifika utakufa. Haleluya. Sawa, hutakufa kabla ya wakati, lakini wakati ukifika utakufa. Okay, fikiri kwa mfano wakati wako wa kufa ukiwa kesho, unaacha kitu gani kwa mfano? Mwingine unaacha deni ambalo hujalimaliza benki. Mwingine unaacha deni vikoba. Na wale wengine unakufa unaacha deni kwenye ile mikopo ya moto ambayo ukifa hawasubiri msiba upoe, wanakuja kuchukua makochi. Unafahamugi wale watu? Mimi nimewahi kushuhudia kitu cha namna hiyo. Mtu anakufa wanakuja kuchukua makochi. Naita kausha damu, si ndio? Wale watu wa ovyo sana. Ah, samani, inawezekana hata hapa wapo. Mungu anawaona. Haleluya. Haleluya. Lakini huyu anakufa vizuri kwa sababu anaacha urithi. Sasa Yesu, huu ulikuwa ni utaratibu wa Wayahudi wote. Kasome maandiko. Kasome, kaangalie wakina Yusufu, nenda ukaangalie wakina Isaka wanapokufa anatoa maagizo gani? Nizikwe wapi? Haleluya. Nizikwe wapi? Sisi tumewahi kwenda msibani kwa ndugu yetu mmoja, watu walizuia maiti, hakuna kwenda kuzika mpaka hela fulani ilipwe. Tulikaa pale tunajaribu kuwaomba, jamani mwili, anaambia ndio, huu mwili itatokea hivi, lakini lazima hela ilipwe kwanza ndipo mkazike huo mwili. Tumeenda kuzika saa 1 na mvua inanyesha. Hii yote ni matatizo ya umaskini. Kwa sababu tulianza kuchangishana, changishana we, hata robo haijafika. Tukarudi tena. Sasa jamani, mwenye 2000 pitisha na daftari huko mtaani, bado pesa haikutosha. Mpaka kuna jamaa mmoja, yeye ni tajiri ana hela, akaingilia kati, akaongea na wale watu, na sio kwamba aliwapa hela tena, aliongea nao kwa ukali. Jamani, hekima, pesa, hiyo ndio utu wa mtu, lazima tuwe na hekima. Hakuwapa chochote wale watu, wakafanyeje? Ndipo nikakumbuka lile neno Biblia inapotuambia kwenye ile Mhubiri 9 ile 16, anaposema kulikuwa na maskini mmoja, kuna jamaa walienda, jeshi lilienda kuvamia nchi fulani, kulikuweko na maskini kule ndani mwenye hekima, akaliokoa lile taifa kwa hekima yake. Anasema lakini baada ya muda hakuna mtu aliyemkumbuka. Anasema sababu gani? Kwa sababu hekima ya maskini haisikilizwi. Tulimuomba, jamani, mtu samee, basi tutachanga baadaye, tutawapa jamani, tukazike. Anasema nani atakayetoa? Tunawajua kwa sababu wanajua hawa wote maskini, nani atakayelipa hiyo hela wakitawanyika hapa? Haleluya. Haleluya. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa sana. Kwa hiyo Yesu anapokufa alikuwa hana kaburi. Kasome maandiko, alienda kumchukua Yesu alikuwa ni mtu wa namna gani? Mwambie mwenzako alikuwa tajiri. Yesu alizikwa na tajiri, alizikwa kwenye kaburi la tajiri. Yule jamaa akamchukua Yesu akaenda akamzika kwenye kaburi lake alilokuwa ameliandaa. Na Biblia inasema huyu mtu alikuwa tajiri. Lakini ushahidi wa tatu kwamba Yesu alikuwa maskini, anapokufa, angalia anachofanya. Yesu anapokufa aliacha wadogo zake. Mwambie mwenzako aliacha wadogo zake. Kwa sababu Yusufu alikufa mapema. Yusufu alikufa mapema kabla hata ya Yesu kufanyeje? Kufa. Yusufu alikuwa ameshakufa. Kuna sehemu ambayo Yesu alimtunzaga mama yake. Kuna wakati walikuwa wanazunguka na mama kwenye huduma, anamtunza mama yake. Na moja kati ya kitu ambacho Yesu alikuwa nacho makini ni kuhakikisha mama yake anaishi vizuri. Sasa anakufa na yeye sasa anatangaza urithi akiwa pale kaburini. Anasema Yohana ana wadogo zake, kumbuka, wote choka mbaya, hawana hela. Kwa sababu Yesu alikuwa hivi, alikuwaga na mfuko wa sadaka, lakini alikuwaga ajuagi hata nini kimewekwa huko. Hajawahi kusema chukueni kiasi mkanijengee kajumba mahali fulani. Yesu hakuwahi kufanya kitu cha namna hiyo hata siku moja. Yuda Iskarioti ndo alifaidi sasa. Anasema Yohana, Ulisi nakupa, mwangalie mama. Tunza mama. Mama mwangalie. Na hapo sasa ndipo ilipozaliwa ile idea sasa ya kuomba kupitia nani? Bikira Maria. Hapo ndipo ile idea ilipotokea. Kwamba anaposema muangalie mama, muangalie mwana, mwana muangalie mama, maana yake ninachojaribu kusema kwamba wewe mwana unapoomba, omba kupitia mama. Hapo ndipo idea ilipotokea. Nakwambia tu idea ilipotokea, sikwambii kwamba wanakosea au hawakosei. Mimi sijui, sijawahi kujifunza hayo mambo. Haleluya. Na mimi nina uhakika siku ya mwisho tukifika mbinguni tutakutana nao. Mimi ninavyoamini kwenye akili yangu, mimi ninaamini tutakutana nao. Sasa wewe endeleaga kubisha, hawaendi mbinguni. Haya, kama ni mbingu umeitengeneza wewe sawa, lakini Mungu anajua. Ndio maana akaambia Mafarisayo wametutangulia, si ndio? Na makahaba wanafanyeje? Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Lakini angalia sasa nature ya Yesu alivyokuwa. Angalia nature ya Yesu alivyokuwa. Yesu alikuwa na uwezo, ili uelewe kwamba ili jamaa lilikuwa tajiri kuliko kawaida. Angalia, Yesu hakuwa na material, lakini he was very rich. Hii nguvu ya utajiri ambayo nimekuambia jana ilikuwa ndani yake. Na ndio hiki kitu ambacho ninakwambia ndio nguvu ambayo Mungu anatupaga. Mungu hatupi makaratasi kwanza kama tunavyofikiri. Sisi tunafikiri utajiri ni makaratasi kwanza. Ni hii nguvu kwanza ikikaa ndani. Na ndio maana tuna ule usemi kwamba ukimpata yeye umepata vyote. Sasa inakuwaje unampata Yesu alafu vyote vinapotea? Inakuwaje ninapompata Yesu vyote vinapotea? Kabla sijaokoka mimi nilikuwa mtu wa mishemishe nyingi, papa papa, kwa kupiga 5,000 pale, 10,000 pale, hizo zilikuwa zinaingia ingia. Lakini baada ya kuokoka zilikauka. Ninakwambia, nilifika mahali nakula ugali kwa kitunguu, navaa suruali, nilikupaga hapa kio kitu, navaa suruali, ukinikuta aidha nimevaa suruali kubwa kuliko mimi au shati dogo kuliko mimi, inategemea aliyenipa suruali ni nani na aliyenipa. Haleluya. Kama mjomba aliyenipa shati ni mnene na binamu amenipa ni mwembamba, kwa utanikuta hivyo shati huha, suruali ha, kama acha haya maisha. Haleluya. Na nilikuwa nauliza maswali. Mimi moja kati ya kitu ambacho nilivyoanza kuisoma Biblia, moja kati ya kitu ambacho nilikuwa nakifanya ni kuuliza maswali. Mimi nilikuwa siridhiki hata nikikutana na neno linasema ndivyo inavyotakiwa kuwa, ndivyo inavyotakiwa kuwa, naenda kwenye neno, mbona haisemi hivi? Why? Why haisemi hivi? Naenda kwa mtumishi nauliza kwa nini? Mbona mimi mambo yangu yamekuwa hovyo? Kula na kula kwa tabu, ugali kwa kitunguu. Kwa nini hali iwe mbaya namna hii? Alafu naambiwa we tulia. Tulia. Kwa sababu ukiwa ndani ya Yesu lazima Mungu akujaribu hivyo. Sasa swali nililokuwa najiuliza, hivi huyu Mungu tuliye naye, yeye hawezi kutujaribu kwa namna nyingine yoyote? Anachoweza kutujaribu sisi ni kutupa umasikini tu. Kingine hawezi kutujaribu. Mbona Paulo anasema yeye amepita hayo yote, amepita kuwa navyo, amejaribiwa, amepita kwenye kuwa navyo, amejaribiwa. Kwa yote anayajua, anajua kuishiwa, anajua na kuwa navyo. Sasa kwa nini mimi babu hakuwa navyo, baba hakuwa navyo, mimi sinavyo? Kwa nini iwe ndo staili yetu ya maisha? Haleluya. Lakini huyu Yesu angalia, alikuwa na uwezo. Hii power ilikuwa ndani yake. Na ndio power tulionayo sisi pia. Nakwambia Yesu alikuwa na uwezo wa kuamua pesa ipate wapi. Wanatakiwa kulipa forodhani pale, unakumbuka ile story? Wanatakiwa kulipa pale forodhani, anamwambia Petro, Petro sikiliza, nenda kaweke nyavu, kavue samaki, samaki wa kwanza utakayemvua atakuwa na pesa kwenye kinywa chake. Chukua hiyo fedha, inatosha kulipa kodi yetu sisi wote. Mimi nakuhakikishia Petro hakwenda kirahisi kama unavyofikiri wewe. Kwa sababu kama neno, sikiliza, Biblia haiwezi kuandika kila kitu. Petro alikuwa mvuvi. Katika kuvua kwake hajawahi kukutaka samaki ambaye amebeba hela. Hajawahi kukutana na kitu cha namna hiyo. Kwanza ukimkuta samaki ambaye ameweka hela kwenye kinywa, si anapaliwa huyo samaki, anakufa.
Lakini anaenda kuvua, lazima alibisha. Aisee, Yesu, samaki hawabebagi hela. Anaambia no, mimi ndo nimekuambia. Nenda. Akaenda, akavua samaki wa kwanza akakuta hela. Okay, fikiri kwa mfano Yesu angeamua kwamba mimi Yesu nataka kutengeneza hela, niwe bilionea wa kwanza duniani. Fikiri angeshindwa kutengeneza hela kama anaweza kukuta kwenye kinywa cha samaki? Alafu sasa Yesu, achana na ile wavuvi mlioko hapa kwamba umeenda kuvua hujapata chochote usiku kucha kama wakina Petro. Yesu alikuwa na uwezo wa kuwaita samaki mchana. Anamwambia Petro, hebu weka nyavu. Sasa huyu jamaa ametoka wapi huyu? Sasa wewe fanya ninachosema. Weka nyavu. Hatuvuagi mchana, weka nyavu. Ni ile power ya utajiri, power ya utajiri iliyoko ndani yake. Petro akatoka, wakaweka nyavu, samaki huha hadi mtumbwi unataka kupasuka. Wewe njooni, hadi mitumbwi wakaweka miwili, hadi Yesu akamwambia jamani, sasa inatosha. Wakawatupa wengine kwenye maji. Fikiri kwa mfano angeamua anataka apate hela kwenye hao wote, ingekuwaje? Si anakaa tu kando ya bahari hapo anaita tu, sijui alikuwa anahitaji, sijui anapiga mluzi, wanajaa mchana kweupe. Vipi kwa mfano Yesu angeamua kuwa mtu wa viwanda, alafu kiwanda chake cha kwanza kingekuwa ni cha bakery, kutengeneza mikate. Fikiri angekuwa bilionea kiasi gani? Kwa sababu ndani yake alikuwa na power. Ana uwezo wa kulisha mikate mingapi? Ana uwezo wa kulisha watu zaidi ya 5,000. Anaambia Mungu nakushukuru. Haya, kuleni. Samaki hao wameongezeka, mikate imeongezeka. Vipi angekuwa anataka kupiga hela huko kwenye mikate, angekuwa anasemaje? Angeita wakina Petro, alafu anawaambia jamani, sikilizeni, mikate imejaa huko ndani, nendeni mkasambaze. Wangesambaza mikate, angekuwa bilionea kuliko kawaida. Lakini Yesu hakuyataka yote hayo. Kwa nini hakuyataka? Yesu alitaka hii power, hii power mimi na wewe tuwe nayo. Na mimi ninakuambia kitu ninachokijua, tumeyaona haya yakifanya kazi, tumeyaona. Yaani una uwezo, Mungu akikuachilia hii nguvu ukitoka kwenye umaskini. Sasa kwa nini hii nguvu hatuioni inafanya kazi? Nitakuonyesha hili lidude linaitwa umaskini linachofanya. Sasa ukitoroka kwenye hili dude, huu halisia ninaokuambia utauona. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Mwezi wa 5 tulikuwa Mbeya. Kangu anakumbuka kuna ndugu mmoja alikuja, kaomba kuja hotelini tunapokaa, tukakutana naye. Na amekuja pale anatueleza kitu kimoja, anasema, mtumishi, yani saizi mimi nikikaa hivi, yani nikiangalia tu naweza nikasema pale pana hela. Alafu nikiamua kwamba nawekeza pale nitapata hela. Unajua alichoamua kufanya? Ameamua kuwa consultants, kuwasaidia watu wengine kwenye hayo maeneo namna ya kutengeneza hela. Kwa hiyo anaajiliwa na watu na makampuni yaliyokuwa karibu kufa, yale yanayokufa. Anaajiliwa kwenye mahoteli makubwa. Sasa mke wangu ni shahidi. Tukienda Mbeya kwenye huduma huwa hatupati shida. Huwa tunalala kwenye hoteli executive, hoteli ya maana. Alafu anapiga tu simu anasema, kampuni yetu italipa fulani. Ah, sawa sawa sawa. Laleni, wageni wa mtu fulani. Tunaheshimiwa, wageni wa mtu fulani. Na ni kijana mdogo sana. Amekuja anatuomba jambo. Amenionyesha kwenye kompyuta yake, anasema, baba angalia. Kampuni hili linataka kutupa milioni 500, lakini tumekataa. Kampuni hii imetupa bilioni 4. Ndo tunafanya nao kazi hapa. Bilioni 4 wametupa. Hivi saizi wametupa tuuze magari yao. Haya magari unayoyaona walikuwa nayo hapo, walikuwa na magari zaidi ya 100 na ngapi, nina mimi. Alafu anakuambia ninayauza kwa hela ninayotaka mimi. Wameniruhusu hivyo, uza kwa hela unayotaka wewe ili mradi kampuni yetu isimame.
Na anakwambia, anasema nikishaangalia tu namna hii ninajua hii kampuni hela tutapiga pale. Nawaambia hebu wekeni pale. Wanaweka hela, alafu ghafla pap. Ana magari mawili sasa mazuri, alafu yote anakwambia sijatoa hata shilingi 100. Hili hapa nimepewa nilipowasaidia hoteli fulani ilikuwa inakufa, nikawaambia wafanye hiki, imesimama, wamenipa hii, hii nyingine, na hawa nao na wenyewe wananiambia wananipa gari. Sasa mtumishi, mimi magari yote hayo nayapeleka wapi? Nikataka nimwambie moja utupe sisi. Unaelewa Biblia ilivyo lakini? Unaelewa Biblia ilivyo lakini? Ni kwa sababu Mungu huwa anatoa fursa kwa kila mtu. Na mimi nimewekwa kwenye eneo langu. Haleluya. Na mimi nitafanya kwa uaminifu kwenye eneo langu. Huko huko kwenye eneo langu nikifanya kwa uaminifu. Na mimi hivyo nitavipata huku huku nikifanya kwa uaminifu. Sasa we kwa akili yako tu. Kwani we unanichukia mtu wa Mungu? Wewe leo Mungu akakuinua akakupa mabilioni, utashindwa kuninunulia kagari kama milioni 200? Utashindwa? Utashindwa mchungaji kumweka kwenye V8 akae pale? Haleluya. Tena mwili wake ulivyo, huu sio wa kwenye IST huu, akikaa pale kwenye V8 anapendeza. Unajua inategemea gari, aina ya gari ambayo mtu unatembelea. Kuna gari ukitembelea hata unashuka watu wanahisi kama vile umeiba, au unaenda kufungua funguo unafanyaje? Wanaweza wakauliza we ni mwizi au mwenye gari? Haleluya. Kwani itashindikana? Inawezekana. Ninajua mko hapa watu wenye roho nzuri kuliko kawaida. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Mko watu ambao mko tayari kumtumikia Mungu kwa vyovyote vile Mungu atakavyowabariki. Lakini angalia hili dudu lilichofanya, halikuruhusu wewe kusimama na kuwa na hivyo unavyotakiwa kuwa navyo. Na kwa sababu tutakapozunguka na kutoroka kwenye hilo dude, moja ya kitu tutakipokea. Ndio maana Yesu anawaambia kaeni mjini kwanza. Mkikaa mjini subirini kwanza ule uwezo wa Roho Mtakatifu, mtapokea nguvu, mtapokea nguvu, mtapokea nguvu akiisha kuajilia Roho Mtakatifu juu yenu. Sasa angalia nguvu aliyokuwa anaisema ilikuwa ni nguvu ya namna gani? Haikuwa tu ya kutoa pepo peke yake. Na ndio maana kanisa la mitume walivyolianzisha halikuwaga maskini. Walivyokuwa wanaanza, Biblia inasema walikusanya kila kitu walichokuwa nacho, wakafanya shirika, wakampa kila mtu kwa kadri ya uhitaji wake. Sio kwa kadri walivyokuwa navyo, uhitaji wake. Anataka ada, anataka mimi sijui nyumba imefanyaje. Walikuwa na uwezo wa kusaidia. Sisi tu ndio tumekuja kupoteana hapa katikati. Hapa katikati tumekuja kupoteana kwa sababu moja ya kitu, kuna kitu hatujui. Kuna kitu hatujui. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Sasa angalia hili liroho linaloitwa liumaskini, hili liroho lina uwezo wa kuua. Na ndio maana never tolerate poverty. Usiishi bila kutoroka. Na nikakwambia wengi wanafikiri wametoka kwenye umaskini kwa sababu anapata hela. Kupata hela sio kutoka kwenye umaskini. Tazidi kukuonyesha alafu utaona. Fungua na mimi ile Mithali 10 ule mstari wa 15. Mithali 10 ule mstari wa 15. Mithali 10 ule mstari wa 15. Takusomea hapa tafsiri tofauti tofauti ili uone huu mstari unasemaje. Angalia, kama hujapata naomba unisikilize. Ila ni vizuri ukapata kama unasoma, ni vizuri ukapata. Ni vizuri ukapata kama unasoma, ni vizuri ukapata. Lakini kama hauna, hujapata, unisikilize sasa, muda wetu umeenda. Muda wetu umeenda. Anasema hivi: mali ya mtu tajiri, sikiliza. Mali ya mtu tajiri, mali ya mtu tajiri ni mji wake wa nguvu. Mali ya mtu tajiri ni mji wake wa nguvu. Alafu anasema uangamivu wa maskini ni umaskini wao. Uangamivu wa maskini ni umaskini wao. Naomba nikusomee tafsiri hii nyingine uone. Naomba nikusomee Mithali 10 ule mstari wa 15, nikusomee tafsiri nyingine. Nitakusomea tafsiri tofauti tofauti ili uone. Angalia. Kuna tafsiri moja inasema hivi kwa Kiingereza, anasema the wealth of the rich is their fortified city. Is their fortified city. But poverty is the ruin of the poor. Lakini kuna tafsiri nyingine hapa inasema hivi, wealth protects the rich. Sasa hii si rahisi eh? Wealth protects the rich. Wealth protects the rich. Alafu anasema poverty destroys the poor. Poverty destroys the poor. Kwa hiyo poverty is a destroyer, ni mharibu. Umaskini ni mharibu, ni mharibifu. Kwa lugha nyingine anaitwa mwizi. Anaitwa mwizi. Hiyo utaiona kwenye Mithali 6 ule mstari wa 11. Haleluya. Kwamba umaskini utamjia huyu mtu kama mnyang'anyi, unakuja kama mwizi, unakuja kama armed robbery. Tafsiri moja nimeipenda inasema hivi, what kills a poor person is their poverty. Kinachomuua mtu maskini ni umaskini wake, sio shetani. Shetani hana uwezo wa kuua mtu akitaka, hana uwezo. Lazima atumie agents. Lazima atumie agents. Lazima atumie agents. Ndio maana wanafahamu hivi, kwenye saa ya kufa sio kila mtu anakufa kwa sababu wakati umefika, ila asilimia kubwa ya watu huwa wanakufa kwa sababu wanakubali kufa. Anakubali kufa. Unapita mahali kabisa unaiona mauti hivi, alafu shetani anakushawishi huku ndani kutokana na mateso unayoyapitia. Anakushawishi, kwa nini usikubali kufa? Kwa sababu kwanza ukifa unaenda mbinguni. Unaweza ukaona kabisa hata mbingu zinafunguka. Anakwambia angalia nuru, angalia hata malaika watakuchukua. Kwa nini usife tu? Sasa nakwambia ninachokijua. Mke wangu amewahi pita hapo. Near death experience. Yaani mtu yule ambaye kabisa huku tunamuona amekufa, lakini baadaye anarudi kwenye uhai. Alafu anakueleza alichokuwa anaona. Anaona na ndugu zake wanamwambia twende, wakati umefika, twende, we kubali tu. Kwa nini shetani anafanya hivyo? Ni anafanya hivyo, lengo ni kukushawishi uone sitakuwa peke yangu, si hata ndugu zangu hawa hapa. Anakuletea na wale uliokuwa unawapenda. Haleluya. Zile sinema mnazoangaliaga, zile tamthilia zile, kwamba Sterling anataka kufa, alafu mke wake marehemu anamuita, anang'aa. Kila kitu kina ukweli wake. Haleluya. Kina ukweli wake. Alafu kuna mahali utafika utasema sitakufa. Kuna kijana mmoja naenda gereji pale kutengeneza, anakosali, tuliwahi kupata nafasi ya kwenda kufanya huduma, nikafundisha kitu fulani namna ya kudeal na mauti. Alafu nikawafundisha nikasema kuna wakati kifo kitakuja live na kinakupa sababu kabisa, unaona. Yaani kwanza kinapokuja saa hiyo kinakusahaulisha hata watoto. Yaani kinakufanya uone wewe kama wewe, ninaenda mbinguni kwa Baba. You forget everything here. Everything here. Sasa yule kijana anasimulia amekuja hana meno mdomoni, sijui shingo imekaaje. Alipata ajali moja mbaya sana.
Anasema mtumishi, nilivyoona nikaona wazi kabisa, ninaona watu waliokufa, marehemu waliokufa, nikawa ninaona, ninaambiwa sasa ni wakati wako, njoo. Anasema mtumishi, nikakumbuka lile neno ulilofundisha, nikasema sifi, sifi, sifi. Alafu ghafla ile wamembeba, anasema wakaona ghafla anasema pale, yani mimi nilikuwa nang'ang'ana kwamba sifi, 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 alafu akarudi. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Lakini tuachane nayo hayo, utakutana nayo siku yako itakapofika, utakutana nayo. Alafu utanielewa nilichokuwa nasema. Haleluya, haleluya. Usiogope chochote kile. Lakini kinachomuua maskini ni umaskini wake. Kwa hiyo umaskini una uwezo wa kuua. Una uwezo wa kuua mtu akafa live kabisa. Nilikupa mfano sisi kwetu ilivyokuwa, namna ambavyo ndugu zetu walikuwa wanakufa, lakini kilichokuwa kinasababisha wafe namna hiyo ilikuwa ni umaskini, roho la umaskini. Nilikufundisha hapa. Nikwambia sisi kwetu kila mwezi wa nane, kila mwezi wa nane kuna mtu alikuwa anakufa. Kwa nikakueleza nikasema mimi ndugu zangu wameisha, wameisha wote. Wameisha wote. Na tulikuwa tunaomba, mnakaa kwenye maombi, mnakaa kwenye maombi, alafu haiwezekani mtu anakufa mkiwa katikati ya maombi. Kuna wakati ulikuwa unafika mahali unalia hadi unazimia, yani kwa sababu unaona kabisa tumaini lote limeisha. Alafu unaona hata Mungu hili jambo liko zaidi ya uwezo wa Mungu, kama vile limemshinda Mungu. Na sikujua. Na ndio kile kitu ambacho nitakufundisha ni kuonyeshe nini ambacho shetani huwa anafanya kupitia hili dude la umaskini, namna linavyofanya kazi, nikuonyeshe. Alafu nitakuwa naongea na wewe live kabisa. Wewe utaona na utaelewa. Utaona yale ambayo mnayapitia. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Sisi tulipoamua, tuliamua kuingia kwenye maombi na kumuomba Mungu. Mungu atufunulie nini kinachotuua. Kitu cha kwanza ambacho Mungu alituonyesha kwamba kuna sadaka zilitolewa mahali fulani kwenye malango ya waganga wa kienyeji. Hilo la kwanza tulionyeshwa hivyo. Zilitolewa kwenye malango ya waganga. Ndipo tukaelewa nini tunatakiwa kufanya, tukatoa sadaka, mimi na kakaangu ambao mpaka leo tupo, tukatoa sadaka kwa maelekezo ya Roho Mtakatifu aliyotupa, tukapeleka mahali ambako Mungu ametuonyesha. Kwa hiyo mtumishi tukasema naye kwamba kitu ambacho tunataka kwetu ni moja, tunakiona ni moja, mbili, tatu. Tukafanya hayo maombi. Usiku ule nikiwa kwenye maombi nikaona maono. Nikaona maono, kuna dude kubwa limeshika kisu na kile kisu kinavuja damu. Alafu nilipokuwa nasogea, na kwa sababu nilikuwa nakimbia ninaenda ng'ambo ya pili, kuna vitu vizuri naona, kuna ng'aa. Yaani nataka niende huko kwa sababu naona kuna miti na matunda mazuri ninayoyapenda na yamekomaa, natakiwa nikachume. Naenda nakimbia. Alafu ghafla lile dude likatokea katikati. Ghafla from nowhere, ghafla likatokea na kisu kinavuja damu. Alafu likachora mstari, likaniambia, likasema nyinyi, sio wewe, nilikuwa peke yangu, lakini linasema nyinyi hamruhusiwi kuvuka huu mstari kwenda huku. Likachora kitu kama nusu duara, hamruhusiwi kwenda huku. Alafu kweli kila nikijitahidi kutaka kuvuka siwezi kuvuka kwenye lile eneo. Ndio kile kitu ambacho nakwambiaga, nasema kumbuka hilo dudu nimeliona limetokea from nowhere, alafu linaniambia uruhusiwi kuvuka hapa. Ndio kile kitu ambacho nilikueleza, nimesema liumaskini lina uwezo wa kuendesha maisha ya mtu kama hajalishughulikia, akapata pesa, lakini ghafla from nowhere likatokea, alafu likamwambia hakuna kuvuka hapa. Alafu ghafla kila kitu akapoteza. Na ndio maana nilikueleza, nilisema wengi hawaelewagi kwa nini. Alafu wakishapoteana na akapoteza kila kitu, kurudi ni issue, kwa sababu hataelewi nini kilichofanya apoteze namna hiyo. Nikiwa kwenye mazingira hayo, nahangaika, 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 nahangaika. Baadaye nikakumbuka kwamba ndani yangu nina mamlaka ya Kristo. Alafu nikakumbuka lile tukio tulilolifanya. Nikakemea lile dudu likapotea, likatawanyika, likawa kama majivu hivi, likapotea. Na ule mstari aliokuwa ameuchora na wenyewe ule mstari ukafutika. Alafu nikaona nina uwezo wa kuvuka kwenda ninakotakiwa kwenda.
Na ndio maana by the way sijafika mahali ambako tunatakiwa kwenda, lakini nikijaribu kuangalia na ndugu zangu, asilimia kubwa, sikiliza, Mungu amenipa neema kwetu, amenipa neema ya kufikia viwango fulani, ingawa bado hatujafika, lakini kufika viwango fulani ambavyo ndugu zetu hawajawahi kufika wakiwa na umri kama huu. Na hata walipojaribu kutaka kufika walikufa. Sasa nini kilichokuwa kinawaua? Nini kilichokuwa kinawaua? Nini kilichokuwa kinawafanya wakisifike wanakotakiwa kwenda? Na kuambia hivi, mtu wa Mungu, ili dudu ukilichekea, sio kwa sababu tulikuwa hatujaokoka, sio kwamba ndugu zangu waliokuwa wanakufa walikuwa hawajaokoka, walikuwa wameokoka. Ndio maana ukisoma kwenye ile Wagalatia 5 ule mstari wa kwanza, anasema tusinaswe tena chini ya kongwa la utumwa, kwa sababu Kristo alishatukomboa kutoka kwenye hilo kongwa la utumwa. Lakini Ibilisi atajaribu kwa nguvu zake zote kutupeleka hapo tena, lakini haiwezi kuwa tena. Huu ndio mwisho wa shetani kwenye maisha yako. Huu ndio mwisho wa hilo dude linaloitwa liumaskini kwenye maisha yako. Huu ndio mwisho. Haiwezekani tena. Haiwezekani tena. Kwa sababu Mungu anatujua, Mungu anakujua, anajua na utumishi wako ulio nao. Haleluya. Haleluya. Naomba usimame. Bwana Yesu amebarikiwa sana. Nisikilize tu mtu wa Mungu. Kumbuka hata hapa sisi sio mara yetu ya kwanza kuja. Sio mara yetu ya kwanza kuja, si ndio? Na namna tunavyoenda, tunaenda, tunavyofundisha ni kama vile tumetengeneza ka staili fulani namna ya kufundisha. Sio hivyo. Tuko kwenye mission maalum. Haleluya. Tuko kwenye mission maalum. Na ni lazima tufike mahali tuseme mission accomplished. Haleluya. Kwa sababu hiyo isikupe tabu kwamba mbona anaongeaga tu alafu hatuombei. Uwe na amani. Yaani ninakwambia mtu wa Mungu, uwe na amani. Muamini Mungu. Muamini Mungu. Kuna namna nataka upate full understanding juu ya hili jambo. Full understanding. Na kesho nitaanza kukuonyesha kwa kifupi, nitaanza kukuonyesha namna sasa ya kutoroka kutoka kwenye hili dudu. Lakini pia nitakusemesha zaidi namna ambavyo linafanya mambo tofauti tofauti ili ujue. Hapa tumezungumza mambo mengi, nimezungumzaga na wewe namna ambavyo mizimu inafanya. Haleluya. Lakini pia sasa nitakuonyesha namna ambavyo hili dude linafanya. Ni package kamilifu tunataka tuitengeneze. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Kwa hiyo uwe na amani, uwe na uvumilivu, sikiliza. Lakini nakuomba unisaidie mtu wa Mungu. Nisikilize kama vile unamsikiliza Mungu. Usiache mtu wa Mungu, ukitoka hapa usiache kuomba hata dakika moja. Yale maombi ambayo mnaomba na familia na watoto kabla ya kwenda kulala, msiache kuombea semina hii. Na kuomba sana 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 mtu wa Mungu, usiache kufanya hivyo kwa faida yetu sisi wenyewe. Na kwa sababu hapa hatujaja kumtafuta superstar. Hamna superstar yoyote hapa zaidi ya Yesu peke yake. Yesu ndio superstar, kwa sababu yeye ndo anaweza kutufungua, ndo anaweza kututoa. Hakuna mtu anayeweza kukutoa. Hata nikisimama hapa nikakwambia mimi nitakutoa, nitafanyeje, ni uongo. Haleluya, ni uongo. Kwa hiyo Yesu ndio superstar. Tutafute hapa Yesu kuwa mshindi na sio mtu. Lakini jambo la pili, nisaidie na kuomba, nisikilize kama unamsikiliza Mungu. Usiache kumkaribisha mtu mwingine. Ninakuomba We hata tunapotoka jaribu kuangalia, ona nani hayupo unayemfahamu. Angalia yule unayempenda, hata yule unayemchukia pia. We mwambie tu, ndugu yangu, twende. Mimi ninaamini atakapokuja, atakaposikiliza na yeye, kuna kitu chake atakipata, atakushukuru. Na haya mambo tutakapoyafanya hapa, yatakapoleta matokeo kwenye maisha yake, atakushukuru sana. Lakini Mungu hataacha kuachilia baraka kwako. Wewe unayempeleka mtu akabatizwe, una baraka nyingi zaidi. Kwa nini? Kwa sababu umetumiwa kusababisha huyu mtu akubali kubatizwa kwenye haya maji. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Haleluya. Kamata sadaka yako. Lakini pia utoaji wako wa sadaka usiwe ule wa mazoea. Usitoe tu kwa sababu natakiwa kutoa sadaka. Ninakuomba unapotoka, toka nyumbani, fikiri ni nini ambacho unaachilia kwenye madhabahu ya Bwana. Na kwa sababu kwenye kutoka kwenye umaskini huu, moja kati ya kitu ambacho tutataka kuona udhihirisho, moja ya kitu muhimu tutakachotaka kuona udhihirisho ni kwenye hili eneo la fedha, kwenye eneo la uchumi tunataka kuona udhihirisho. Kwa sababu hiyo, apandacho mtu ndicho atakacho. Kwa hiyo hakikisha unapotoa sadaka yako, toa kama unapanda mbegu kwa Bwana. Kama unapanda mbegu kwa Bwana. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Panda kama unapanda mbegu kwa Bwana ambaye unatarajia kwamba utaivuna. Naomba niombe. Baba, katika jina lako takatifu, ninakushukuru kwa wema na uaminifu wako. Asante Mungu kwa ajili ya watumishi wako hawa wanyenyekevu kabisa. Sifa zikurudie wewe kwa sababu wewe unawajua. Bwana Yesu, tunazungumza kwa kadri ya udhaifu wetu. Tunajua Mungu kwa uhakika kabisa, kwa uhakika kabisa, kwa uhakika kabisa ninajua hatuyazungumzi haya mambo kwa ukamilifu wake. Ni kwa sababu pia Mungu ni watu, tuna mapungufu yetu. Lakini Mungu wewe unao ukweli wote. Hakuna chochote kinachoweza kukuzuia wewe kuachilia ukweli huu ndani ya mtumishi wako, kwa sababu unayajua maisha yake na umemkusudia huyu mtu wako. Umeona Bwana, umesikia maombi yake. Ni uongo wa shetani kwamba maombi yake hayajafika mbinguni kwako. Ni uongo wa shetani, kwa sababu Mungu uko ndani yake, uko ndani yake, unasikia, unaangalia hata mawazo yake, unamsaidia hata kwa udhaifu wake alio nao, hata yule ambaye hajui kuomba. Neno lako Bwana limesema tunaye Roho Mtakatifu anayetusaidia udhaifu wetu. Baba, tutie katika ukamilifu wote sasa kwa lile neno lako, na ikajulikane kwamba ni wewe umefanya. Asitajwe mtu yoyote hapa e Bwana, bali utajwe peke yako, kwa sababu wewe ndo unayafanya haya kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Nimeshuka uweponi mwako, thibitisha haya uliyosema utayafanya. Ninaomba Bwana yafanye, yafanye, kwa kuwa wewe ni mwaminifu.